Naomba kujua ni mzigo wenye uzito kiasi gani ambayo mtu akipita nao hapo bandarini anatakiwa kulipa. Lakini swali la pili, je, serikali haioni umuhimu wa kupunguza au kuondosha kabisa ushuru wa wafanyabiashara wadogo wadogo wanaotoka Zanzibar kuja kuchukua biashara zao hapa Tanzania? Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Fred Atupele Mwakibete, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Hamis Mbaruk kama ifuatavyo. Kwanza, nipokee shukrani za Mheshimiwa mbunge kwa niaba ya serikali, lakini pili niweze kujibu maswali mawili kama ifuatavyo. Kwanza, amezungumzia swala la uzito kwamba anataka kufahamu ni uzito kiasi gani ambao anastahili ama anapaswa kulipa anapopita pale bandarini. Na ieleweke kwamba mamlaka yetu ya bandari nchini inaongozwa kwa mujibu wa sheria ya mwaka 2004 na miongozo mbalimbali ikiwepo mwongozo wa mwaka 2003 na aya ya 12 ya kwanza na aya ya 71 ya kwanza. Na kwa miongozo hii inatuelekeza kwamba mzigo wa abiria yeyote anayetoka bara ama kwenda visiwani au visiwani kuja bara inatakiwa atozwe ukiwa hauzidi kilo 21. Hilo la kwanza katika mwongozo. Lakini la pili inaelekeza kwamba inatakiwa ujazo wa huo mzigo kwa maana CBM ama cubic measurement, ujazo usiozidi moja. Kwa ujazo kwa maana kwamba ukubwa wake ama nafasi inachukua kiasi gani huo mzigo wako. Lakini kwa swali la pili kwamba je, wafanyabiashara wadogo tunaonaje kama wapite pasipo ama wapunguziwe gharama pale bandarini? Na nataka nimhakikishie mbunge ya kwamba kama wewe una bidhaa ambayo kwa mfano una baiskeli ambayo ni matumizi yako binafsi, haitakiwi utozwe ushuru pale bandarini. Au ukiwa labda una TV kwa matumizi yako binafsi, haitakiwi utozwe ushuru pale bandarini. Lakini kama una zaidi ya hivyo, hii sheria itatuhusu sote. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Nadhani tutilie maanani ule wito uliotoa na Mheshimiwa Naibu Waziri utatusaidia kufuatilia pale bandarini kwa hivyo viwango ulivyoweka, kwa sababu wananchi wanapata usumbufu hata kwa bidhaa zile ambazo ni kwa ajili ya matumizi yao binafsi.